Kwa umbwa ni nje. Na jinsi umeanza kujua kwa umbwa na nje. Sasa mnalia, mnalia nini? Sasa mnanisikia mkitajataja, oh, tangu mlipeleke motion kutolea Gachagua, mnasikia jina la Gladys Wanga, mnasikia jina ya Anne Waiguru, mnasikia jina la Raila Odinga.
Ah, Wanga yuko wewe, Wanga ni gavana wewe.
Hamukujua. Hamukujua. Hizi ndio vitu ya kwamba kabla kutimua ndugu yako, ndugu yangu, anza kufikiria mara mbili. Waswahili wanasema afadhali nusu sare kuliko sare kamili. Afadhali Gachagua huyo mbaya ambaye ni mtoto wenu kuliko sasa mnaenda kukosa deputy president na mtakosa president forever kwa sababu ujinga yenu.
Iko sawa hiyo.
Hiyo ni ujinga yenu nyinyi mtaka.
35 years wakiwa kwa serikali
Sisi tumewatetea nyinyi ambao viongozi ambao mmechagua ambao hamna akili, mnatimua naibu rais. Sasa mnalia kwa corridor, mnalia kwa TV, mnalia kwa vyombo vya habari, hamkujua. Mlijua. Kwani unafikiri William Ruto ni mjinga? Sasa atoe Gachagua, yeye pia kama rais pia arudishe kitu Mount Kenya, kwani amerogwa? My friend, kwani unafikiri Ruto ni mlevi? Ruto si mlevi. Hizi ni vitu lazima mjue. Msipojipanga,
watapangwa.
hawa watu wa Mount Kenya, hawa wabunge walidharau Uhuru Kenyatta, wakakuja tena wakadharau Gachagua.
Ndio hiyo sasa.
Sasa saa hii mnataka kudharau nani?
Chuma inawe chuma.
Mtajijuta nyinyi mwenyewe na mtateseka nyinyi mwenyewe. Iwapo naibu rais, iwapo Geoffrey Gachagua ataondolewa, iwapo Geoffrey Gachagua ataondolewa, my friend, Mount Kenya kwisha mambo. Sahau, sahau. Kwa hii miaka 3 sahau. Yule mtu atatimuliwa wa pili ni huyu Machungwa. Yeye pia ako kwa njia. Chuma chake kimo tuni. Sasa hii ukiangalia Ndindi Nyoro anataka kuondolewa kama chairman wa budget katika kwenye parliament. Kwa sababu gani? Hakuweka signature yake ya kuondolewa Gachagua. So hizo ndio siasa. So hizo ni jamaa yenu mnataka kuleta Mount Kenya. Tunajua kitambo. So wale wabunge Mount Kenya East, mjipange kivyenu. Hakuna mtu aliyowatuma kuondoa Gachagua. So nyinyi na Kindiki, hakuna mahali Kindiki inaweza ingia katika kwenye ulingo wa kisiasa Kenya. Kindiki ni mtu wa kupangwa. Ngoja Kindiki pangwe milele milele daima. Hana nguvu na hana uwezo. Jambo langu kwa Kikuyu, jamii ya Gema community, jamii ya Bantus, tusipojipanga, kwa sababu kama ni kura tuko nayo kushinda Nilote, hiyo tumewashinda. Imefika wakati turudi kwenye drawing board, tupige hesabu kama Bantus, tuwachane hawa watu ambao wanatupora, ya kwamba tuanze kujipanga na kujipanga na kuleta viongozi wapya. Angalieni ya kwamba kama mtu kama aliyekuwa jenerali wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala, Malala anahangaishwa na Mudavadi. Swala ambalo ninauliza Waluya, yaani kama kuna kiongozi ambaye anajitokeza kuongea kwa niaba ya Mluya, Mudavadi na Wetangula wanamhangaisha. Wale ambao wanahangaisha Cleophas Malala, waachana Malala. Nyinyi kazi yenu ni kukula serikali, lakini hakuna faida. Nataka kuambia Waluya mahali popote mlipo, msimame nyuma ya Mheshimiwa George Natembeya. Msimame nyuma ya Mheshimiwa George Natembeya kama mnataka kuenda mbele kama jamii. Kama mnataka kukuwa na uwezo na usemi katika kwenye serikali, msimame katika nyuma ya Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Na sisi kama watu wa Mlima Kenya tuko tayari kusupport Muluya akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya. Tuko tayari. Tuko tayari ku make sure William Ruto is a one term president bila chochote, na tutamuiba Ruto saa 12. Ruto tutakuwa mtemeshina kura milioni 15. Ruto akona kura milioni 2 peke yake hapa Kenya. So Bantu lazima tujipange, na hii ninatuma Waluya mahali popote mlipo, mahali popote mwanze kujipanga nyuma ya gavana wa Trans Nzoia. Huyo ndio mkombozi na huyo ndio rais wa sita mtarajia mwaka wa 2027. Asanteni sana.
Haya.
Acha bwana, wewe una nini? Wewe una.